Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto pamoja na Baby Fancy. Hamisa bana alikuwa hajaposti na picha ambayo ikimuonyesha akiwa na mtoto wake au picha ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wake. Maanake alikuwa anasubiria picha. Sometimes picha zinachelewa, mambo ya photoshoot yanachelewa sana. So anaamua kukausha pia akisubiria picha zake, na picha zilipokuja akabidi aposti ujumbe na caption ndefu sana kwenda kwa binti yake ambaye ametimiza miaka 8. Ilikuwa tarehe 11 mtoto wake aliweza kuzaliwa. Mtoto ambaye alimzaa akiwa na Majizo ni miaka 8 sasa imepita. Miaka 8 manake ni toka elfu mbili na ngapi, itakuwa miaka 8 nyuma. Tukirudisha hapa tunapata ilikuwa kama 2015 alimpata mtoto huyu, na sasa hivi ametimiza miaka 8. Hongera sana kwako, unaopiga mwingi kwelikweli, unaopiga mwingi Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bana ameweza kuposti picha hapa yeye akiwa na mtoto wake, binti yake ambaye anaitwa Baby Fancy Fantasy, ambaye ni mtoto wa Hamisa pamoja na Majizo. Akaja akaandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa akimtakia mafanikio mema, afya njema na kuwe vizuri, awe mtoto mzuri, awe smart, mwenye maadili, nadhifu, msafi, mrembo zaidi na azidi kupendeza, na aishi na kuwe katika ubora kila siku na awe mwenye furaha sana. Mtoto wake huyu kipenzi ameposti picha safi na akaja kusema kwamba kwako binti yangu Baby Fancy, Baby Fancy wangu, na kuona kabisa, na kuona unazidi kukua, unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwa nadhifu, unazidi kuwa mrembo zaidi, kila siku unazidi kuwa mrembo. Unasema kwamba ndio hisia bora zaidi kuwahi kutokea kwangu, yani nikikuona vile najihisi amani, burudani. Heri ya siku ya kuzaliwa yenye furaha zaidi mwanangu, unatimiza miaka 8, malaika wangu, tunakupenda sana. Akasema kwamba fi amanila, akaweka emoji ya kushukuru. Maanake hapa mwishoni amemalizia maneno ya Kiarabu. Na mimi kidogo ni changamoto kusoma maneno hayo, lakini ni Hamisa anasema kama to my baby, baby fans, seeing you getting bigger, smarter and more beautiful every day, the best feeling ever, happiest belated, akaweka birthday my angel, nakupenda sana, we love you so much. Lakini huyu hapa akaja kusema kwamba Wolper nampenda pia, wanasema kwamba happy birthday to you, baby fans. Wanasema kwamba kwa kuvalisha watoto na kutambua hakuna msanii hapa TZ, unaweza kuvalisha watoto wako na wakapendeza kwelikweli, hakuna kukufikia hapa Tanzania. Wanasema kwamba happiest birthday to you baby fans. Wanasema neno lako la siku kutoka kwa Komba, mama yako angejua vitu anavyoramba asingekuruhusu utumie vijiko vyake. Wanasema kwamba happy belated birthday my love. Wanasema kwamba nilifurahi sana nilipofungua pochi yangu, okay. Wanasema kwamba nakupenda sana Hamisa, mwanao amekuwa sasa. Wanasema baby Fancy is no longer a baby, binti ni mrembo. Happy new age na Fancy. Wanasema kwamba best wishes are beautiful. Wanasema kwamba happy birthday beautiful. Wanasema wow. Wanasema kwamba nimependa sana. Wanasema kwamba jamani, jamani this is so beautiful, na nimpenda sana mtoto wako pamoja na wewe mwenyewe Hamisa Mobetto, Mungu awaweke. Wanasema kwamba happy birthday baby. Wanasema kwamba Momo nakupenda sana. Wanasema kwamba di amelefuka sana kwa kweli. Wanasema wao tumekuza watoto wetu wanakuwa kwa kasi kweli kweli, na hatuna shobo na mtu yeyote, tunalea sisi wenyewe. Ukiangalia watoto wako vizuri, watoto wako smart, watoto wamependeza kweli kweli. Na Dylan pamoja na huyu mtoto wa Majizo wako vizuri. Hamisa pia anajivunia sana kuwa na watoto hawa, wako vizuri kweli kweli. Lakini pia Hamisa akaposti picha yake safi, yeye mwenyewe kama yeye, maana zile zingine kwanza watoto nini vitu kama hivyo, akaposti picha yake safi na akasema kwamba My Lord has always been kind to me. Bwana amekuwa ni mwema kwangu siku zote. Siku zote Mungu amekuwa upande wake na mambo yake yanaenda vizuri kabisa. Wanasema kwamba yani Hamisa, sijui uvae nini usipendeze. Kila nguo ukivaa lazima upendeze. Mungu amekubariki, una mwili wa nguo. Wanasema yani Hamisa, kila nguo yeye anakuwaga tu vizuri. Kila nikiangalia historia ya huyu dada naogopa kukata tamaa. Mpite kwenye ukurasa wangu mniungishe na mimi. Wanasema tafuta mchumba jamani, sema ungejitanda na ushungi ungependeza zaidi. Wanasema kwamba when you are done with a dress, I swear, please send it to Kenya, looking good always. Wanasema vidonge vya kuyeyusha kitambi, okay. Wanasema kwamba say alhamdulillah. Wanasema huyu ni mai wangu kabisa, nakupenda sana Hamisa. Hamisa ni mmoja tu katika nchi hii ya Tanzania. Wengine mtasubiri sana. Wanasema mbona lipstick juu ya lips tena? Wanasema Mama Fancy D, kipenzi cha watu, tunakupenda sana. Wanasema kwamba nakupenda wewe mwanamke siku zote, wewe ni wa mfano wa kuigwa. Wanasema Hamisa wangu peke yangu. Wanasema kwamba mashallah Hamisa, nakupenda sana. Wanasema kwanza Zumaridi ameniambia mume wangu amepatikana Instagram. Mume wangu kokote uliko, naomba uje, nimechoka kuwa mpweke. Wanasema dada, una damu ya kupendeza sana. Sijawahi kuona Tanzania mdada anayependeza kama wewe. I'm so proud. Wanasema kwamba so proud of you dada. Wanasema wa Hamisa wangu mwenyewe. Wanasema kwamba watasema sana, watakutukana sana, lakini wewe ni mbarikiwa, a blessed girl. Wanasema kwamba nimekuwa nikitafuta kila mahali, halafu watu wengi wanaendelea kusema nimkaribie tu. Okay, matangazo haya, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba mdada ni mzuri nyie jamani, huyu hivi mnamuonaga jinsi alivyo mrembo huyu dada nyie, huyu mdada ni kwa kweli ni mzuri sana, tuacheni unafiki. Wanasema you are so good person, good God will always be kind to you. Anakupenda sana Mwenyezi Mungu, wewe ni mzuri sana, na wenye wivu watabaki na wivu wao, lakini wewe umebarikiwa. Lazima tuseme ukweli. Wanasema shingapi na wapi mimi nije? Wanasema hi Hamisa, how much yeah, this dress and can I it be can I get it soon as possible? Wanasema kwamba nakupenda sana, wamependeza mno, na wenye chuki wachukie tu, lakini wewe ni number one kabisa, fashion killer, Mama Fantasy, tunakupenda mno, wewe ni mzuri sana na Mungu amekuweka kwa ajili yetu, unstoppable, always, forever and always, nakupenda mno. Wanasema kwamba jamani, nampenda Hamisa, no matter what. Watasema nini watu, watamtukana vipi, lakini mimi nipo na yeye siku zote za maisha yake, niko nyuma yako Hamisa, don't afraid anybody. Wewe ni mzuri sana bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info zaidi.